Kigelegele mama
Amina. Amen.
amekipiga kigelegele. Nikamwambia dereva, hey, fungua kwenye siti ya mbele pale napokaa mimi dereva.
Amina.
Akae hapa ashike na steering naye ainyonge kwa mara ya kwanza.
Amen.
Yaani, wewe ndio uelewe. Ina maana mama yangu tangu amezaliwa miaka ya uzao alionayo hajawahi kushika steering ya gari. Sasa ameshika ya mtoto wake ya kweli.
Amen.
Afanye maombi kidogo.
Amina. Amen. Amen.
Unajua nilimwambiaje?
Amina baba.
Sasa jiandae.
Amen.
Naona kama unashangaa sana. Nikupeleke mjini ushangae mambo mengi. Nikambeba nikaenda naye.
Amen. Amina.
Ili ahakikishe kwamba gari hatujaiazima, gari ni mkono wa Bwana umeileta. Kwa sababu mimi, sikiliza, kwa sababu mimi, unanielewa, nimekuwa wa kwanza kuvunja kanuni za ukoo.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Hilo jambo naona utamani hilo jambo.
Excuse me. Tunatamani.
Basi Mungu akufanyie.
Amen. Tunapokea.
Nikiongea kama hivi sijui kuna kitu kinakuingia na wewe unatamani unasema kwa kweli sijui niwe mimi Daliana kama mwezi ujao hivi nikitokea.
Amina.
Eh?
Amina.
Sijui unasema au niwe mimi Mariamu. Kuna naomba nikwambie.
Amen. Amina.
Hakuna kitu kinafurahisha hata moyo wa Mungu wewe ukiwa umeokoka ukaenda nyumbani kwenu ukawa wewe ndio bosi.
Amen. Tunapokea kwenda na magari ya V8.
Mzee Kaluma ni shahidi. Ni shahidi Mzee Kaluma. Tumeenda nyumbani kwetu. Unanielewa? Hata mama aliona juzi kati hapa. Ikitoka hoja yoyote wanapangilia.
Amina.
Ukumbuke mimi sijatajirika. Yaani mimi nina ustawi wa kawaida tu wa neema ya Mungu. Mimi sijatajirika bado. Lakini ona hoja yoyote inayotamkwa pale wakapangilia.
Amina.
Unajua wanasemaje? Tumuite mchungaji. Mchungaji aseme yeye anaonaje?
Amen.
Wazo lake ni Mungu anazungumza.
Amen.
Mimi natokea nawaambia hili jambo hili, hata kama naona kama au tuliairishe, yani wanakubali.
Amina.
Kwa nini wanakubali? Nina baraka ambayo ni tofauti na wao.
Amen.
Haya mambo nayataka yawe juu yako. Sema kwa jina la Yesu. Nimepokea baraka ya tofauti na wanafamilia wangu kwa jina la Yesu. Watayashangaa mafanikio ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Mungu ninayemtumikia, tulia usikilize.
Amina.
Mungu ninayemtumikia aliyenileta hapa Mwanza na fedha ya kuuza vyombo kama nauli.
Ndio. Ndio.
Nimeuza vyombo kama nauli nije Mwanza kufungua huduma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu huyu amenifanya mimi aibu walioitegemea nilikotokea hawajaiona, wameuona utukufu. Na wewe ni sehemu. Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Wewe ni sehemu ya uzao wangu wa ujana wa huduma.
Hey. Ndio.
Ninamwomba Mungu aliyeniita. Namuomba Mungu aliyeniita.
Twende baba.
Ibrahimu alipomzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa mtoto wa kwanza Rubeni, ambaye anasema wewe ni nguvu za ujana wangu.
Hey. Ndio. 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 Ndio.
Na mimi nataka nikwambie katika moto niliyotembea nao katika wakati huu, Mungu aliyeniita akujaze mara 100 ya neema, akujaze mara 100 ya baraka, akujaze mara 100 ya utajiri, akujaze mara 100 ya mali, akujaze mara 100 ya kibali, akujaze mara 100 ya mafanikio.
Hey.
Kila utakapopita Mungu wetu tumuishiaye asikike na kujulikana kwamba amekuinua kwa jina la Yesu. Kwa nini ujae mashaka? Sasa umejaa mashaka, unaamini kuzaa? Utafanywa operation na nimekwambia utazaa bila operation. Ni sawa? Mbona mnakataa sasa kwa haraka? Eh? Au niache kama mtaki. Eh? Mnanisikiza namna gani?
Jifunza.
Amina.
Hiyo ni sadaka, leta hapa. Umenielewa? Kaka, unanielewa? Eh? Wewe unanielewa? Ndio. Nimesemaje? Niliacha moyo. Moyoni mwako kuna nini? Kwa mfano, wewe moyoni mwako kuna nini? Labda niende taratibu tuelewane. Moyoni mwako kuna nini sasa hivi? Kuna huzuni. Haya, huzuni ndio utakaotoka hata kama anaomba furaha. Kwa sababu furaha iko ndani yake. Ndani yake kuna huzuni. Hata ukiomba furaha ikiwa sio iliyoko ndani yako, utakachokizalisha ni huzuni uliokolea sana.
Amina.
Mimi nitaweka maksi niondoke. Muone una maji. Umeelewa nilichosema? Kimjacho moyo. Teknolojia imemshinda. Kiujacho moyo. Haya. Ngoja basi, kwa hiyo mimi humu ndani humu ndio inatoka. Kama una huzuni ndio inatoka huzuni. Naleta furaha kwa jina la Yesu. Alafu uamini furaha, maana ndani kuna huzuni. Haitakuja.
Amina.
Kwa sababu una huzuni. Wewe una utakatifu hauwi kwenye mwili. Utakatifu unakuwa kwenye roho. Roho inakaa kwenye moyo. Wewe kama unamwamini Mungu kwa utakatifu, si sawa?
Amen.
Ambao hauko ndani yako, dhambi itakuua. Kwa sababu kila siku ukisema, yani mimi lazima hii dhambi naishinda, kwa kuwa iko ndani yako, kesho asubuhi unayo dhambi. Unasema jamani Yesu, unajua mimi na damu na nyama, mwili ni dhaifu. Kwa hiyo
Amen.
ili utakatifu uonekane kwenye mwili ni lazima uwe ndani yako kwanza.
Amina.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa wewe ndani yako nini kimo? Humu ndani kuna nini? Kuna nini humu? Humu kuna nini? Humu kuna nini humu? Mbona msemi? Agneti. Humu kuna nini humu?
Mambo mengi yani yanaleta juu.
Yaani takataka mbalimbali. Ndani humu hamna ibada. Kuna mawazo, kuna matatizo, kuna yani vitu vyote vya tangu juma ngapi? Jumatatu mpaka leo vimo humu. Ibada yangu haingii.
Amina.
Ndio maana kwa nakuita mapema uje nikuongoze maombi, nishughulike na hizo mizigo zikae pembeni, ili moyoni mwako kiingie kitu kingine kinachokubaliana na ibada.
Amina.
Nitakapokuwa naongea unasema ili save.
Amina.
Alafu kinatoka kitu halisi kinaonekana. Ona kalivyopiga makofi hapa kwa. Umefurahi? Ili upate uponyaji kwenye ibada. Si sawa? Uponyaji wako hautegemei na maombi iliyokuombea. Uponyaji wako unategemea na ulichoweka ndani kwanza. Naweza kuambia maneno mengi hata milioni 1. Hakuna hata moja litakalokuwa kwa sababu ndani yako haujayaweka. Ndio maana Yesu alipokuwa analetewa wagonjwa, hakuwa anawaambia maombi yangu yamekuponya.
Amina.
Alikuwa anawaambia imani ambacho tayari ni kitu amekiweka ndani yao.
Amina.
Amen.
Anamwambia, yani akipokea anamwambia nenda, imani yako imekuponya. Kwa nini? Nilipoiona imani yao. Imani inakuwa kwenye mwili au ndani? Kwa anaona moyoni mwake amejaa huyu mtu imani anachokiomba. Je, wewe unataka nikuombee leo ukipate vero, imani yako imejaa kwenye hicho? Hapana, imejaa. Imejaa. Kama imejaa sema nikuombee. Chochote unachotaka sasa hivi. Je, wewe unapokuja kunisonga nikuombee, imani yako ipo?
Niombee Bwana baba, mguu wangu naona umefanya hivi, niombee, natembea tu hivi. Umejaa nini ndani? Ndani amejaa maumivu ya huo mguu. Kwa hiyo nikikuombea, anasema yani baada ya uje ushikilie ushuhuda wa watu naoombea hawana imani. Nikimaliza kumuombea anatoa ushuhuda. Yaani nilishangaa sana. Tena baba aliponiwekea mkono, hali yangu ikawa mbaya sana. Lakini namshukuru Mungu baada ya siku mbili nikapona. Nini kilifanya hali iwe mbaya sana? Nimekuombea, ugonjwa ule ulitoka kwenye moyo kwanza ukamate mguu. Alafu ujenge imani kwamba lakini baba ameniombea, mimi naamini. Ndio unaanza kupona. Lakini wakati nakuombea, ile shida ilikuwa ndani yako inatoka inakamata mguu. Mguu unakuwa na hali mbaya, ulikuwa unaweza kutembea kwa kuchechemea mzee Karumna. Baada ya kukuombea mguu hauwezi tena, unaenda hivi. Kwa nini? Ndani yako hakukuwepo uzima, kulikuwa kuna mauti, kulikuwa kuna mashaka, kulikuwa kuna wasiwasi. Uko tayari kufunguliwa? Sawa. Umeshaingia, uko tayari? Haya, kivipi? Nionyeshe na mimi. Moyoni mwako kuna nini kaka? Kulikoni mama? Kaka. Umu kuna nini umu? Mzee Karumna, useme peke yako, sema na sisi wote.
Namba. Nimegundua kitu kupitia haya maneno.
Karibu.
Mara nyingi watu wote tulioko hapa wanaangalia kitu, angalia imani.
Anaangalia kitu, angalia imani.
Na ndio maana sasa kwetu sisi viongozi tulikuwa tunawakosesha, hatuwaandai kuwaweka vizuri ili wapokee.
Aha. Amuandai kuweka vizuri ili wapokee.
Ili
Ona tuone kitu. Kwa habari ya mtu ambaye anakuja akiwa anataka kitu dhahiri ambacho hajakiweka ndani yake. Fungua Biblia yako, tusome na wao. Hilo neno nalirudia hilo neno kama mtu ukiniruhusu.
Amina baba.
Unaona? Kila mwendeaye Mungu ni lazima aamini kwamba yeye yupo.
Amen.
Hebu fungua Biblia. Waibrania 11. Nisaidie kuanzia mstari wa ngapi? Wa pili na wa tatu na wa nne kwanza. Ili nikuonyeshe kitu ambacho nakiongea. Tukasema huyu baba anaongea vitu ambavyo nataka kunipoteza. Mimi siwezi kupoteza mimi. Mimi napembua andiko kwa andiko.
Amina.
Mimi na neno mimi nikilisoma nalifikiria na ninalichanganua na linajaa ndani yangu. Nikija hapa ninakuwa tu napumua.
Haleluya.
Pumua uzima. Kwa sababu uzima kwa neno si neno ndani. Mzee Karumna. Haya, soma.
Waebrania sura 11 mstari wa 2.
Let's go.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani,
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani, na twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa na naomba kae sasa.
twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa na vinavyoonekana. Sasa vile ambavyo havionekani viko ndani, vinavyoonekana vimefanywa na visivyoonekana.
Amina.
Matokeo ya kuwepo kwako ni neno. Leo tunaona mrembo yuko na mume wake, mke na mume, lakini zao la hawa wawili ni neno
Amina. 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 Hallelujah.
Amen.
la mambo yasiyoonekana.
Amina.
Nataka nikustajabishe kidogo kwamba kwenye ulimwengu wa roho unachokiweka kama neno ndicho kinaungana imani yako kudhihirika.
Amen.
Au nirudie? Unachokiweka kwenye ulimwengu wa roho kwa neno ndicho kinachoungana na imani yako kudhihirika. Sasa basi, utakapoweka kwenye ulimwengu wa roho neno ambalo ni tofauti na unachoweka ndani, kitakachokuja sio neno, ni kile kiko ndani.
Amina.
Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Neno kwanza akawako kwa Mungu, ndipo akawa Mungu.
Amina.
Nisomee wanielewe. Fungua Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Akuwa Mungu mpaka akawa kwa Mungu. Kwa hiyo kitakachokuwa Kutoka kwenye neno lako ni kile kitatoka kwenye neno kiwe kwanza ndani yako, halafu kitoke ndani yako kiwe kitu dhahiri.
Amina.
Haleluya.
Elimu hii imekupita ufahamu kweli? Hapana bwana, unanionea. Soma.
Yohana 1:1.
Ehe.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Unasikia hapo mwanzo kulikuwako neno.
Amen.
Na huyo neno alikuwako kwa Mungu, ndipo anakuwa Mungu. Na wasikize vizuri, mzee kama vipi? Au nimeenda kwa? Hapana. Asante. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Na huyo neno alikuwako kwa Mungu. Na huyo neno alikuwa ni Mungu. Amekuwaje Mungu? Baada ya kuwa neno amekuwa kwa Mungu. Kitu chochote kitakachokuwa kwako kitakuwa wewe.
Amen. Haleluya.
Ah,
Haleluya.
Mimi sijui vizuri. Wewe mambo ya wazungu haya. Kakianguka utajua mwenyewe. Amen. Hapo ona. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Sawa. Niko tayari mbuzi wa kuchinjwa. Mbuzi wa kafara ulizi. Ona. Hapo mwanzo mzee Kalumna kulikuwako
Neno. Na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Haya, hapo mwanzo kulikuwako na mtoto. Mbona msemi? Hapo mwanzo kulikuwako na Esther, na huyo Esther alikuwako kwa mama yake, na huyo mama yake akawa Esther. Ehe. Huyo unajua sahihi. Eh? Nataka nione kijae kitu kwanza ndani yako ndio kije. Hapo mwanzo kulikuwa kuna mume, na huyo mume akawa kwa Pendo, na huyo mume akawa Pendo. Hapana nini? Ni pesa tofauti. Nachanganyaje? Nilisema kuna mianzo mingi. Mwanzo sio tu wa neno la Mungu.
Ndio.
Kuna mwanzo wako wewe.
Ndio baba.
Wa kuumbwa.
Ndio.
Si sawa?
Ndio.
Wewe haukuzaliwa kwa sababu baba yako na mama yako waliungana. Ni wazo la Mungu kwamba baba yako na mama yako waoane wakuzae wewe.
Haleluya.
Sasa nikuwekee experience sasa nzuri. Mwili wa Pendo unakuwaje wa mume wako kama haukuwa mwili wake? Mwili wa Pendo unakuwaje wa mume wake kama haukuwa mwili wake? Nakupa mfano mzuri. Kila mwanamke kwenye maisha ya mwanaume ni ubavu uliotwaliwa ambao haupo. Kinachomfanya mama nabii awe mwili mmoja na mimi, yeye ndiye ubavu wangu uliopotea wakati hata mwanaume.
Haleluya.
Hata kama angefanyaje, ilitakiwa awe kwangu ili mbavu zangu zikamilike. Kwa hiyo mimi sina mbavu 8 tena, nina mbavu 9 kwa sababu ubavu wa 9 ni huru. Sasa ubavu wangu unapopatikana, hali tena mwili wake unakuwa mwili wangu, na mwili wangu au tena mwili wangu unakuwa mwili wake, na hao wawili si wawili tena, bali mwili mmoja.
Ndio.
Nini kinachowaunga kwa mwili mmoja?
Ndio baba.
Kinachowaunga kwa mwili mmoja, cha kwanza sio tendo la ndoa. Cha kwanza ni agano la Mungu la mke na mume kuwa mwili.
Haleluya.
Ni sawa? Ndio maana nisikia mtu mmoja anasema wa kutoa mahari wanaruhusiwa kwenda kuoana kwa sababu ndoa imekamilika. Hapana, ndoa sio mahari, ndoa ni agano.
Amina, amina.
Nini? Agano ni neno la makubaliano, ambapo tunapokuwa tumepatana kwa agano la neno la Mungu, wewe utakuwa mke wangu na mimi nitakuwa mume Wako. Wazazi hawatoi hilo.
Amina.
Hilo ni Mungu. Asante. Amina. Sasa basi, inapokuwa wewe unataka mwana mke wako awe wewe, hawi mchumba tena. Mwanzoni anakuwa mume, anakuja kwako kwa neno, alafu ndo anabadilika anakuwa mwili wako.
Haleluya.
Sijui kama kuna kitu kimekuingia. Sijui kama
Imeingia baba.
Kwa hiyo neno linakaa kwanza ndani ya yule baba, linamuingia, ni mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Baadaye anakiri, anasema nimekuchagua wewe, nimekubali kufuatana na wewe, nitakuwa mke wako nawe utakuwa mume wangu, si ni sawa? Alafu anaongeza nitakuvumilia kwenye shida na kwenye amani na kwenye raha, sitakuacha siku zote za maisha yangu. Sasa neno ulilosema wewe linakuhamisha kutoka ndani, linakuweka ndani yake. Kwa mfano, tuongelee hawa ndio wageni wapya, simameni niwaambie kitu. Yaani hawa ndio wageni. Nataka nione kitu mtakatifu kwamba kitu chochote ambacho kinadhibitika ni kwanza unakiweka ndani. Kitu chochote ambacho hakijawa ndani yako, akili chako. Hawa ni wagore wapya. Yaani baada ya ndoa ya hawa hakutaweka ndoa nyingine. Yaani ilitokea ghafla huyu akawa mume wa huyu. Hapana. Ilitokea ghafla huyu akawa mke wa huyu. Hapana. Nini kilitokea? Huyu ana alichomwambia huyu ambacho ni maneno. Maneno ya huyu yakaingia ndani ya huyu. Huyu akayafikiria, akayawaza. Maneno ya huyu yakajaa ndani ya huyu. Maneno yaliyojaa ndani ya huyu yakatoka maneno mengine yanayofanya muungano na huyu. Ni sawa? Sasa maneno yaliyokuwa yameingia ndani ya huyu yanamtaka huyu au ya huyu. Ni sawa? Na maneno yaliyotoka ndani ya huyu yanataka huyu au ya huyu. Ni sawa? Ona sasa. Ina maana baada ya huyu kukubaliwa kwamba nimekubali mimi niwe wa kwako, maneno yakadhibitika, huyu akaanza hatua za ukaribu sana wa mipango inayommilikisha huyu mwanamke.
Amen.
Umeelewa? Umeelewa? Ambapo sasa kinachomfanya huyu dada awe mke wa huyu sio mwili aliyompa, ni maneno aliyokubali.
Haleluya.
Mbona leo ni kazi ngumu? Nirudie tena. Maneno yametoka kwani wamefanywa kibubu? Ah, ni maneno. Kaka ameandaa maneno ambayo anayapiga kwenye moyo wa dada huyu. Dada yeye anakusikia. Hizi sifa huyu kaka anavyonipa. Mbona hizi sifa ni za ajabu sana? Ameona nini kwangu? Anavyokuwa hivi kumwongelesha, moyo unachukuliwa. Anavyoongeleshwa, moyo unachukuliwa. Mwisho wa siku, ngoja kwanza, anaanza kujiona yeye sio mali yake mwenyewe, ni mali ya mtu mwingine mtarajiwa anakuja. Sijamaliza. Sasa maneno ambayo huyu kaka amemwambia huyu dada yameingia kwenye moyo wake, wote yameliwa, wote umetafunwa, mawazo ya message za wakaka wengine amezifuta moyoni mwake, namba za simu amezifuta kwenye simu yake, amemjaza kaka ndani yake. Ona sasa, kaka huyu amejaa ndani kiwango cha kwamba dada huyu havumilii kukaa na hayo maneno, na anaambia kwa mama yake, mama, ni maneno. Kwa hiyo ni nini? Ni maneno ambapo sasa maneno mama anapoyapokea, maneno yale yenyewe kwenye moyo wa mama yanaua moyo wote, moyo unaondoka naye anashindwa kubaki nayo, na yeye anayabeba yule mama maneno anayapeleka kwa baba yake na mtoto ambaye ni mume wake. Mume wangu, mtoto wetu ana jambo, ni maneno. Wanamwambia sasa, nenda mwambie mume wako kwa maneno aje atuletee utaratibu wa wazee wenzetu tuyapange haya mambo.
Wazee wa kwako Bwana Stefano wanakwenda kwa akina Valentina kwa maneno, wanafika kule hawakabidhi mwili, wanakabidhi maneno. Kuanzia leo tumekubali kijana wenu aoe mtoto wetu, ni maneno.
Haleluya.
Tumeelewa vizuri? Sasa basi, inatakiwa uweke kwanza neno ndani yako ambayo ni ile litakiwa wewe halisi, alafu uliseme.
Haleluya. Ndio, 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 ndio.
Nimeliweka neno lako ndani yako,
Ndio baba.
Nisikutende dhambi. Ndio, nisitende dhambi kwa sababu nina neno ndani ambalo neno la Mungu ni taa ya miguu yangu.
Yes.
Maana yake neno likiwa ndani yangu linakuwa taa, likishakuwa taa linamulika mbele ya giza, giza linaondoka, naona nuru pa kupita. Ndio maana ikasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, huyo neno alikuwako kwa Mungu, alafu akawa Mungu. Chochote ambacho wewe utakiweka ndani yako, sawa, hiyo ni hata kama unataka kuwa rais wa nchi, usitangaze mimi ni rais, weka kwanza roho ya urais ndani, alafu useme mimi ni rais. Miaka itapita itakuwa, kwa sababu jambo limeweka ndani. Je, wewe umeweka moyoni mwako nini ambacho unaamini Mungu kukifanya? Chochote ulichokiweka ndani yako ambacho hakidhibitiki, wewe unaamini kwa saikolojia au uamini kwa moyo. Maana mtu kwa moyo huamini. Sasa akili inaamini. Oh, hawanikubali. Kuna watu mzee Karuna wanaamini kwa akili, kuna watu wanaamini kwa mawazo, kuna watu wanaamini sawa, ni sawa, wanaamini watu. Hata wewe unaweza kuamini kwa sababu akili imekula matunda fulani, umeelewa, umeamini. Sasa haya yasaidie. Kinachoweza kudhibitika ni unachokiamini kwa moyo, maana mtu kwa moyo huamini, hata kwa kinywa ukiri. Kwa hiyo ukiamini kwa moyo halafu baadaye unakiri. Ndio maana Mungu yeye alipoangalia hali ya hewa ya nchi iko utupu, roho yake ikatulia juu ya maji, alafu akasema. Kwa hiyo imani hufuatana na matamko. Sasa hapo tuko sawa? Kwa hiyo imani ulionayo, unanielewa, ili idhibitike lazima useme unachoamini. Wanapokuambia wewe ni tasa, wewe unamwambiaje? Je, unaukataa uhalisia? Lazima ukubali kwamba ni ukweli kabisa.
Ndio.
Mimi nina miaka yangu 4 kwenye ndoa sijapata mtoto, lakini nina Mungu ambaye ninamwabudu ambaye alisema kutakuwa na tasa. Huyo ndiye Mungu ambaye naamini mwaka huu ukiisha ujao nitambeba mtoto wangu. Mko na majina hapo hapo ndio imani.
Haleluya.
Sote bahati mbaya, bahati mbaya, useme ninaamini mwaka ujao mtoto wangu nitambeba wa kiume, atakuwa anaitwa John, atakuwa anaitwa Joshua, atakuwa anaitwa Caleb, atakuwa anaitwa Miriam, atakuwa wewe vipi? Kuamini bila kusema ni ugumu wa kiroho. Andika. Mimi naamini, unaamini nini? Tuamini. Unasema nikisema mtoto wangu ataibiwa, una imani. Nimepata mtaji, nikishuhudia watu wataniibia mtaji wangu. Wewe vipi wewe? Au una imani? Kuamini bila kusema ni ugumu wa kiroho. Sijui unataka hiyo?
Ndio baba.
Ukiamini lazima useme, maana mtu kwa moyo uamini, hata kwa kinywa chake ukiri, na hayo ni kusema. Ndio maana nilikuwa niko hapa, mimi siogopi mwenzio, mimi naogopa, mimi siogopi, nikiwa siogopi mimi sawa. Nikiwa niko hapa nakwambia kwamba baada ya muda mchache tutakuwa tumejenga kanisa linafika wapi? Rubira Sheri. Nimeamini alafu nimesema hayo mambo yatakuwa hivyo hivyo, mtazamo hivyo leo. Kwa nini? Nimeamini alafu nimesema haya. Huyu anajenga nyumba pale, anaweka familia na anaweka malengo, wataishi milele. Mimi kwa imani nasema hiyo nyumba baada ya miaka 3 itakuwa ni mali ya kanisa. Nimeamini alafu nimesema.
Sema. So, wengine wanasema hivi, ngoja ninyamaze, nitakapokaribia karibia na tarehe za kwenda hapo ndio nitasema. Umechelewesha muujiza. Unatakiwa useme mapema. Tuseme mapema. Na kusema kwa imani sio mazingira unayoangalia. Kusema kwa imani ni kuona kabisa jambo unaloliamini halina mlango wowote wa kulidhibitisha. Nchi imejaa maji, maji yako katika Mungu. Mungu anaamini haya maji nitayatawanya. Matokeo ya nchi kavu ni neno la kuiambia maji tawanyikeni, yakawa mito, yakawa bahari, yakawa maziwa. Nini kimetokea? Kilichotokea, mtu ameamini kwa roho, alafu amesema. Wewe unachokiamini unakisema. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, alafu ikawa. Naye akaona kuwa ni njema. Nyumba yako uliyoisema itaonekana na itakuwa njema machoni pako na kwa watu.
Haleluya.
Sasa wewe unasema nini wewe? Mtazamo wako ukoje? Unaelewa nini kuhusu Mungu wewe? Au unamwamini Mungu asubuhi, jioni huna imani? Kwa nini? Umekutana na watu ambao wanataka kesi kama ulionayo. Walio na kesi kama ulionayo, wao hawajasema ulichosema. Kwa mfano, mimi niko hapa kanisani nafanya huduma, lakini kuna mtu anasema jamani, huduma zina vipengele, huduma ni ngumu, huduma zina mambo mengi, huduma. Sasa anachosema yeye sivyo anachosema mimi. Kwa hiyo lazima kitakachoonekana kwangu ni kile ninachosema. Kwa mfano, watu wanapotokea wakaongea na wewe kuhusu habari ya hatima yako, kwamba wewe wanaweka kama alama za kushindwa kwako. Unanielewa? Kinachokufanya ushinde sio maneno yao waliokuambia. Kinachokufanya ushinde ni kuamini walichosema kikawa ndani yako. Sasa basi, mimi ukiniambia bwana mzee Karugula likawa alikuingia kwenye moyo wangu, ndio yako haiwezi kudhibitika.
Amen.
Haya, nasema lakini kwa sababu chochote kinachopitia kwenye masikio yako hujenga imani moyoni, maana imani huja kwa kusikia.
Kweli baba.
Sasa uliposikia kinaongea unashinda.
Ndio.
Kama kilichopita kwenye masikio yako umekisikia na unashinda, lazima ushinde.
Ndio. Haleluya.
Moyoni mwako umeingia wewe huwezi chochote, yaani wewe ni bure tu. Yaani hata hapo kanisani wamekuvumilia sana, huna lolote wewe, huna jipya, yaani kwa waombaji wewe haumo, kwa watu wa baraka wewe haumo, kwa watu wa viwango wewe haumo. Moyo wako unaamini tu, unatembea unajiuliza, oh, mimi sio kiwango. Kwa hiyo katikati ya watu watakaobarikiwa mimi nisibarikiwe? Oh, ni masikio yamesikia maneno yaliyojenga imani. Imani huja kwa kusikia. Wewe unasikia nini? Unayosikia yanakuinua au yanakushusha? Yaani kwa mfano, kuna mdada mmoja bila baba, mimi namwambia nenda uzaa. Alipotoka hapa akakutana na daktari, wakamletea kipimo. Kipimo kinasema mayai yote yamekauka, mayai yote yamekauka. Amejenga imani ya mayai ananirudia, baba, kumbe mimi siwezi kuzaa bwana. Inawezekana Mungu wako alisema uongo bwana. Mayai yote yamekauka. Ndio imani amejenga. Ina maana mimi maneno yangu hata kama nikimwambia mekundu, hata nikimwonyesha damu ya Yesu ambayo imetoka kwenye ubavu wake, hawezi. Kwa nini? Kwa sababu imani yake inamwambia mayai yamekauka. Sasa nani aliyekuambia? Nani aliyekuambia Mungu anapokupa watoto wewe anategemea mayai? Mayai unayo tumboni mwako kwa sababu ya mifumo ya uzazi kwa namna ya wanadamu walivyoumbwa. Lakini Mungu akitaka kufanya jambo kwenye maisha yako hategemei chochote usemacho, maana yeye ndiye Bwana wa uumbaji. Hawajanielewa? Sara akamwambia Mungu na Ibrahimu mume wake, nilikuwa ninaamini kuzaa wakati mke wangu akiwa kwenye majira, lakini kwa muda huo hana hata majira ya wanawake. Mambo ya kuzaa hayawezekani. Wao wanategemea Ibrahimu ampe mimba mkewe kwa sababu ya mzunguko wa damu za wanawake. Mungu aangalie jambo hilo. Kwa jambo hilo uliangalie kama mtu aliyekauka mayai, maana kama mtu aliyekupevuka.
Katika uzazi, maana yake mayai yamekauka, si yamekauka? Oh, mama ninaweza kuwapasua maana yake Sara amebeba mimba akiwa hana mayai. Kwa nini? Kwa sababu kuna mbegu ya mtoto inatakiwa mbebe, ategemee mzunguko wa damu zake, anategemea damu. Yaani maneno haya ya waumini, vichwa vyenu vina maji mengi, nawaona mnakataa. Sara
Havina maji, havina maji.
Mayai yamekauka. Kuna umri fulani, wacha niongee kisayansi, mimi mwana sayansi. Kisayansi ni kwamba kuna umri ukifika, unanielewa, wamama wanakoma kwa umri fulani, lakini kuna mama yani yeye akomi kwenye majira mpaka kama daktari, inakuwaje? Hebu nisaidie, mimi na miaka 60 mwenzio, hii hata kupitia haitakiwi, lazima wewe kuja na sindano. Nini kimetokea? Mayai hajakauka. Yakikauka, unanielewa, damu zinaanza kuwa zinakuja kwa suma yake ndani yako hakuna kupevuka tena kwa mayai, utakiwi kuzaa. Kwenye hali hiyo Mungu anaweza fungua mtu huyo hivyo akampa mtoto.
Au unaniangalia tu eh? Aya, moyoni mwako umeweka nini? Nini ulichoweka ndio kinatoka. Umeweka nini? Vurugu. Umeweka ugomvi ndani yako, umasikini mpaka ukilala unaota unakimbia uko kwenye mitaro. Sasa wewe unataka uote nini wakati ndio umeyawekama kwenye moyo wako? Moyoni mwako umeweka umasikini wa moto. Unaona mtu anakwambiaje? Baba, nimeota ndoto, nimevaa nguo zimechakaa, niko nakimbia mahali fulani, kwambie nyingi. Sasa wewe unataka uote nini wakati kilichojaa kwenye moyo wako ndio hicho? Lakini kama mimi ndani yangu imejaa Injili, imejaa moto, limejaa neno, umenielewa? Mimi neno Injili ndio. Sasa nikiwa nimelala mimi siwezi kufunuliwa mambo ya kukimbiza mtaani kwamba nikawa eti niko shuleni nasoma msingi. Mimi nasoma msingi? Mimi moyoni mwangu nimeweka neno la Mungu kama taa. Kwa hiyo nikilala najiona nikiwa kwenye makutano, nahubiri, watu wanaokoka, ninaombea vyote wanatembea, kwa sababu huo ndio mzigo wangu nimeweka ndani. Wewe umeweka nini? Mtu yeyote ambaye kuna watu wameweka vitu moyoni mwao hawajui. Fuatilia ndoto zako, unaota nini? Unaota nini? Baba, nimevamiwa na jini mahaba, usiku mzima na jini mahaba. Wewe umeweka zinaa bwana moyoni mwako. Ingawa sio kila anayekutana jini mahaba ameweka zinaa moyoni mwake. Kuna majini mahaba ambayo ni ya kichawi yanatumwa, lakini mengine mengine ukiyakagua wewe na jini mahaba linatafuta nini kwako jini mahaba? Hivi wewe hujui kuoga, jini mahaba inatafuta mtu hajui kuoga? Mbona mnakasirika sasa baba? Mimi ni jini mahaba nilikuwa nimekuja nimenivamia, nimeamka asubuhi nimechafuka. Jini mahaba. Jini mahaba likufuate wewe. Kwamba leo na ujinga gani wewe tu. Hamuna. Kuna shida unayo moyoni mwako. Ishughulikie tu. Wewe msema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Msalaba hajasema. Sema nachomoa, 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 nachomoa moyoni mwangu.
Nachomoa, nachomoa, nachomoa.
Ongeza tena sauti yako, ongeza tena nisikie. Ongeza tena nisikie. Umeweka nini moyoni mwako mama? Nimeota, yani ni ndoto, nilikuwa niko kijijini, nina vijembe, nalima pale kwetu na tulishamba siku nyingi. Sasa umeweka nini moyoni mwako? Kaka, umeweka nini moyoni mwako? Nilikuwa nimelala, akatokea babu, akawa ameshika upanga, ananikimbiza, ananiambia ni lazima nakupa miungu yangu. Umeweka nini moyoni mwako? Umeweka nini? Wewe umeweka nini moyoni? Ambacho ni mtazamo wako ili kidhibitike ni nini? Si niambie jamani. Dada mzuri. Weka dada. Uko sasa? Umeweka nini moyoni mwako? Eti. Au juu. Mimi nimekuja
Uniachie, uniachie, uniachie. Ukilala usiku unaona likitu na wewe linakutisha. Wow! Ni ng'ombe. Wewe unalala usiku ng'ombe ndio inakukimbiza ng'ombe. Hapo anakuja, baba nimeona ng'ombe zinanikimbiza. Naomba uzikemee. Umeleta ng'ombe tukimbize hivyo. Ukiona ng'ombe ndotoni, kama unaamini ni ng'ombe, wewe na wewe tafuta ng'ombe hivi usitoe kwa Yesu. Kwanza tukwambie maana yake ni nini. Na utakachokwambia ni tofauti na ambacho unafikiria wewe kwenye akili zako.
Amina.
Kwa sababu kila kitu kinachopita kwenye ulimwengu wa ndoto.
Wasiwasi baada ya imani. Wasiwasi ni nini sasa? Wasiwasi ni moyo usiotulia kwa kile unasema. Saidia kuandika. Huyu ameganda kabisa. Mashaka ni nini sasa? Mashaka ni wasiwasi juu ya ulichosema.
Kuamini ni nini?
Kuamini. Nimeshasema kuamini. Nimesema wasiwasi mama. Kwamba mashaka ni wasiwasi juu ya ulichosema. Sasa wasiwasi ni nini? Wasiwasi ni moyo usiotulia. Pengine ningesema kwenye unachozungumza au kwenye maamuzi uliochukua. Kama moyo wako hautulii kwenye maamuzi yako, wewe una wasiwasi. Na ukiwa na wasiwasi, basi una mashaka. Na kama una mashaka, wewe umetindika kwenye imani. Imani unayo ila ina mashaka. Huwezi kupata muujiza. Huwezi kupata. Na kitu gani mara nyingi wakileta mashaka kwenye mambo ya kuamini? Mazingira, andika kwa nyota. Mazingira yanayokuzunguka yanachangia mashaka ya imani. Kwa mfano, ninaweza kukutabiria hapa sasa hivi kwamba miongoni mwa wanafamilia wako wewe ndiwe utakayekuwa tajiri kuliko wote. Si sawa? Alafu unaamini sasa kwenye neno langu. Ukitoka nje unaanza kuwaza, mbona sina hata mtu wa kunisaidia? Na unaanza kuwaza, nienda hata benki kukopa akaninyima hela. Unaanza kuwaza, ulimshirikisha shangazi au mjomba au mtoto wako au baba au akusaidie hela za biashara, amekataa. Yale yote yakikujiria, mashaka yanasimama, imani inasimama. Sasa basi, mashaka yataondolewa na wale unaowategemea kuwa hawawezi kufanya chochote isipokuwa ni nguvu ya Mungu imewaamuru. Ndio mashaka yataisha. Mashaka yanaishaje? Mashaka yanaishaje? Nakupa njia ya kumaliza mashaka. Mashaka yanaishaje? Mashaka yanaisha kwa kutegemea Mungu juu ya uliowaambia chochote. Hawafanyi kwa sababu wamewaambia, wanafanya kwa sababu wameamrishwa na Mungu. Hapo mashaka yanaisha. Sasa basi, maana yake ni kwamba leo hii kama unanisikiliza na unaniamini, yaondoe macho yako kwa watu, yaweke macho yako kwa Bwana. Wanadamu hawaaminiki na wanadamu wanabadilika. Mungu yeye habadiliki. Anachosema leo ndicho atakachosema kesho. Atakachosema kesho ndicho atakachosema kesho kutwa. Atakachosema kesho kutwa ndicho hicho hicho atasema milele. Huyo ni Mungu. Lakini wanadamu wana tabia za kubadilika, wana rangi kama za vinyongo. Biblia inasema wanadamu wana rangi kama za vinyongo, wanabadilika. Asubuhi ni mweupe, jioni ni mweusi. Sio mweusi wa rangi dada, ni mweusi wa moyo. Kivipi? Atakwambia maneno yenye sukari, alafu moyo wake umebeba shubiri. Utajuaje mama? Mtu wa Mungu, unanisikia jamani? Mimi sina nia mama nikusaidie.
Amina.
Aminini Mungu peke yake. Usiweke tumaini lako kwa Mungu atakapokuwa kwenye mission. Bwana kwenye Mungu anafanya. Unapomwamini Mungu juu ya jambo lolote, alafu Mungu anataka jambo hilo liwe kwenye mikono ya watu, yeye ndiye anawaamuru kwa ajili yako.
Amen.
Maana sema na ni ukweli, Mungu akisha taka kumbariki mtu na kumuinua mtu, huwa ni kawaida yake kutoa watu kwa ajili yako. Sio wewe unawatafuta, ukiwatafuta watakuumiza tu. Atakuahidi kwamba kesho nipigie saa 4, utapiga simu apokee. Kwa nini?
Kwa sababu ni tabia. Yaani leo amekubali, kesho apokei. Kwa nini apokei? Ni tabia za wanadamu. Si ungepiga makofi kwa Yesu? Ninamwamini, ninamwamini, namwamini, namwamini ndugu. Wewe muamini. Hata yakikukuta ndio wewe. Yaani kwa kweli usiamini wanaume. Na mimi siamini. Kwa wanaume ni pesa kwa kuamini. Yamemkuta. Yaani usiamini kabisa wanaume, mimi siwaamini wanaume. Wanaume hawana kisomo. Hawana kusomesha mwanamke akikuja muoe. Nani alikwambia umsomeshe? Wewe unajuaje kama Mungu alikutumia kama mfadhili wa hiyo elimu? Leo unaanza kumdai, mimi nilikusomesha ili kuwa wewe umenisomesha ili unioe. Hamna. Wewe Mungu amekutuma unifadhili. Nikishamaliza kusoma nikuache. Na usilalamike kwa sababu mimi wewe kama unaweza kunisomesha, wewe ni mfadhili, sio mume, na utulie.
Amina.
Na mimi nitakuchukulia kama mfadhili, sitakuchukulia kama mume. Na mfadhili kazi yake ni kwamba akishatimiza kile jukumu limemleta, anaondoka. Kwa hiyo alikuja afadhili chuo. Chuo amemaliza kufadhili. Amemaliza. Mmemalizana. Wewe unalalamika nini? Mbona Mzee Wambura mimi nafundisha tabia nzuri. Unalalamika nini wewe?
Mimi silalamiki.
Eh? Unalalamiki? Asante. Na?
Talalamikia nini eji imeshaenda?
Ah, eji imeshaenda, huyo ameshazeeka. Anasema eji imeshaenda. Eji? Sasa we mama, nani aliyekuambia kwamba ukipanga na mtu jirani yako lazima muwe mashosti mnapika sufuria kimoja? Nani alikwambia? Bado useme kwa kweli, yani ukipanga nyumba wewe makini sana. Nani alikwambia kwamba ukipanga mahali mnakuwa ndugu? Nani alisema? Wewe unachukua moyo mpangaji na uunga na moyo wa wewe kama ndugu. Nani alikwambia? Si mnisaidie jamani, mimi nafundisha tabia njema. Ona mioyo yao wanajiambiaje kwamba nabii atakuwa na roho mbaya sana. Sikia sasa. Watu wakuu huwa hawana ujamaa na watu wa mwilini. Isipokuwa wale waliokusudiwa. Na mtu yeyote usiungane naye kwa mawazo aliyokupa yanayo, usiumie kwa vitu vinavyomuuma mwingine. Umia kwa mzigo Mungu aliyokutwika. Kwa mfano, huyu mama ananielezea jambo, mimi siumii. Huyu ananielezea anaumia, najua ni mzigo wa kwangu, Mungu ametuma huyu awe mzigo wangu. Kwa hiyo nashughulikia huyu hata kama shida yake ni ya kawaida ya huyu, huyu simshughulikii. Kwa sababu ni mzigo wangu. Ukishughulikia mtu jambo ambalo sio mzigo wako, baadaye atakuumiza, uanze kusema kwa kweli nilikuwa sijui. Kujua ulikuwa unajua, kwa sababu alipokuambia vitu vyake havikukuingia, ila ukajipendekeza. Mashaka mnayo hamna? Kwa nini naona mashaka? Mbona uliona shaka? Amekuja hapa kanisani ni wa moto. Ni wa moto. Anapiga maombi ibada zote yumo. Baada ya miezi miwili unaanza kushangaa nambari. Ukimuuliza una shida gani? Sema nimesikia maneno mengi. Ana mashaka tayari ameshaingia moyo umetafunwa. Wewe umekuja kanisani hapa kusikiza watu, kusikiza Mungu. Sasa ukisikiza watu lazima mashaka yaje, kwa sababu sio waliokuja kuleta hapa usikilize. Hapa kusikiza Mungu. Hapa kanisani, hapa tuambie ukweli. Umekuja hapa kanisani kutafuta nini? Eh? Hata ajua alikuja kutafuta. Eh? Anasema amekuja kutafuta Mungu. Kwa nini ukikosa mume unaacha kanisa? Kanisani?
Wanamsimanga.
Anaacha kilichomleta, anaweka moyo wake kwa ambacho hakijafanyeje? Lazima aishie kwenye maumivu. Mimi nimekuja kanisani kumpata Mungu ambao ndio ufalme wa Mungu kwanza. Sasa nikikosa mume aniondoe kanisani kwa sababu sio wazo langu. Wazo langu ni kumpata Mungu.
Mimi sijakuelewa.
Narudia tena. Tena nimlete na mbele. Njoo. Ili nirudie mzee wangu aelewe.
Huyu ni Maua. Tumuulize mwenyewe ndiye aseme. Umekuja hapa kutafuta nini? Amesema amekuja kutafuta Mungu. Mimi namuhoji, kwa nini ukikosa mume unaacha kanisa? Maana yake sasa akuja kutafuta Mungu. Amekuja kutafuta mume. Na kwa vyovyote vile mume atakayempata hata kwa ndoto zake. Ona sasa uongo wako.
Samahani baba.
Baba, nimeota ndoto kabisa, huyu ni wangu. Hapana. Nimeonyeshwa ananilisha kwa kijiko. Okay. Akikulisha kwa kijiko ndio maana unamuoa. Tusaidiane basi. Au nyewe tu hao walio wana waje tuambie walionyeshwa. Tupate mwanga. Sasa basi. Ona. Huyu akiwa kwa Yesu kupata mume ni lazima. Kwa sababu Biblia inasema kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe na kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe. Si sawa? Sasa ambapo mke mwema hutoka kwa Bwana, atoke kwenye hisia za matamanio.
Amen.
Sawa? Sasa basi huyu akimpata Yesu amepata vyote. Atakiwa muache kwa sababu kipaumbele chake hajakiona. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndani yake kuna huyo mume. Ambapo wewe unaona kama unachelewa kuolewa, kumbe Mungu bado anamformulate yule mwanaume awe katika namna alivyokufikisha wewe hatua za kiroho. Makofi uliyopiga ni ya uongo. Basi ni ya ukweli sana. Kaa basi. Sasa mzee, sasa sema sasa baba.
Unajua mimi sijakuelewa kwa sababu anasema kwamba amekuja akimkosa mwanaume anahama.
Anahama kanisa. Au analiacha kabisa. Maana yake kanisani hata kama alituambia namtaka Mungu, alikuwa anatuambia uongo. Yeye alikuwa na shida na kilichomuondoa tena. Ni mdada. Kwani watolee mifano wa dada wana matatizo mengi. Njoo dada niongee. Sijui kama leo ninakuhusu lakini kama ndio hilo dada nakupasua. Njoo sasa.
Amina, amina.
Hatukai kama mbinguni. Lakini vurugu zake haziwezi kuingilia nafasi ya ibada. Na yeye anajua. Au ameshaelewa? Kwa sababu mimi siko na mimi hapa sifanyi mambo ya mke. Nafanya mambo ya huduma. Yeye akiingia kunivuruga ninamwepuka. Mimi nina mbio za hatari na mkata tu hivi. Huyo. Nakuja huko. Ninafanya kazi ya Mungu kwa kiwango kilichojaa. Nikirudi tukiwa kwenye nafasi yetu sasa ya mke na mume, tuongelee mambo ya nini? Ya mke na mume. Sasa unajua ueleweki sana, huwezi kuwa nabii alafu unakuwa unakasirika. Oh, mimi sikasiriki kama nabii nyumbani. Nyumbani nakasirika kama mume wako.
Yaani nimekubali.
Umekubali? Nikifika nyumbani nataka na mimi unidekeze, nabii anadeka. We mama, mbona tabia mbaya? Nabii anadeka. Anayedeka nyumbani anakuwa sio nabii, anakuwa ni mume wako.
Ni mume.
Nikune hapa, kuna bila shida. Hapa.
Muhimu.
Angalia hapa kuna nini? Kuna na hapa.
Ni muhimu.
Nikande hapa hapa nyuma hapa. Sema jamani, nabii mzima naye anataka mambo ya kama ya watoto.
Ndio.
Sasa kama kaka amebadilika, kwa nini utoke rohoni? Mimi na sijui kama una shida ya hayo mambo. Kwa nini kaka anapobadilika unapoteza maombi?
Mimi na swali hapo.
Nakuja mzee wangu. Kaka anapobadilika, kwa nini unapoteza neno?
Anakuwa amenipa moyo.
Aha. Sasa umeweka moyo wako umeuweka kwenye kitu ambacho hukuja kukitafuta. Lazima ukuache. Na hayo ndiyo matokeo ya nini? Ya mashaka. Huu mfano ndio unakuhusu. Nataka nikwambie hivi. Nani aliyekuambia? Ni nani aliyekuambia? Okay. Kwa mfano, mimi na huyu tumekaa tumeongea. Kama mtoto na baba yake amenielezea anavyopenda Mungu.
Anavyopenda madhabahu, anavyopenda kanisa. Mapenzi yamegoma, yameliondoa kanisa, yamelitupa nje, yamemuondoa baba wa kiroho, yamemtupa nje. Ukikuta yuko nyumbani analia, sijui kama atanikubali, alafu anakuja kwenye maombi sasa. Ona majanga kwenye maombi ya ombi, neema ya Mungu. Mungu, kama ni kusudi lako, huyu kaka ni wa kwangu, ninaomba moyo wake ulete kwangu kama ulivyomkusudia, na mimi akinunia nitajua ni mapenzi ya shetani. Anakuja anasema, yeyote anayehusika kwenye mahusiano haya atanikoma. Anakuja amekuja koti, nimekuja kwenye mfano eh? Ukimkuta hapa yuko anakanyaga, unajua kama anakanyaga mambo ya muhimu, kumbe anakanyaga. Yesu oye! Oye! Jeneta alifiki. Eh? Eh? Kwa unakuta watu wengi wanaomba kwa uchungu maombi ambao ni ujinga. Yuko rohoni baba sasa, ukimsikiza kwa karibu unasikia anaongea, washirika wanaozuia mapenzi yangu, wanaozuia mahusiano. Nani ameyathibitisha? Mimi ndo naweza enda ambia Mungu anayeingilia ndoa yangu, nina vyeti, nina mashahidi wa ndoa, sawa?
Amen.
Nina mashahidi wa mtaa, nina mashahidi wa kiroho wanaojua mambo ya ndoa yangu, nina mashahidi wazazi wangu na wazazi wa mke wangu. Kwa hiyo nikasema shetani kwenye ndoa yangu, tafadhali mapema sana na niondoke. Sasa wewe unaomba huyo umefunga ndoa. Sasa una mashahidi gani wewe wanaokupa uhalali wa kuja hapa kuwapiga watu kwenye ibada zangu ili waache huyo mwanamke? Wewe ni wako. Huyo kaka ni wako bana. Lazima siongelee wewe kabisa, naomba uniamini. Kabisa kutoka roho. Mimi naongelea huyu dada mimi.
Amen.
Nimekuingia sijakuingia? Hebu niambie mbele yangu. Nimeingia. Safi kabisa. Mimi nimekuja kwa Yesu. Sikuja kutafuta gari. Sikuja kutafuta nyumba. Hata nikiwa nayo gari ikaondoka, siwezi kujiuliza. Kwa mfano, mimi nimekutana na matukio yamepokonya mali zangu zote nilizokuwa nazo, kwa sababu sio nilivyoniita kutafuta. Siwezi kutoka rohoni, siwezi kutoka ibada, siwezi. Kwa sababu mimi sikuja kutafuta hivyo, mimi nimekuja kumtafuta Bwana. Nikimpata Yesu nimepata vyote. Sasa wewe tangu nilipotaka umeona mimi natembea kwa miguu?
Amen.
Kwa nini? Na sijamwambia Mungu nipe gari. Nimemwambia mimi? Sijamwambia. Yeye Mungu anajua, kwa sababu mimi nimekaa ndani yake na yeye amekaa ndani yangu. Ni jukumu lake kunipa usafiri ili yeye akae kwenye sio tena mimi. Sasa wewe dada. Haya, mzee Wambura karibu sana. Unataka au nimeshajibu?
Mimi swali langu nalouliza ni hivi, kwa hawa wanetu inakuwaje mtu anasema anakuja kwako anasema kwamba, nitoe mfano huyu binti hapa.
Asante.
Mimi ndio binti, huyu ni kijana. Mimi tunakuja kwako tunajitambulisha kwamba tunataka kuoana. Baada ya siku mbili tatu akishachezeana wanaachana, wanamchukua kijana mwingine. Hamuoni kwamba tunaeneza uzinzi kwenye kanisa?
Aha, tunakuja sasa.
Na pili ni kwamba wengine unakuta labda mimi huyu ndiye amenileta humu, kumbe kutoka huko tulikuwa ni mahawara. Akishanileta humu tunajitambulisha, lakini baadaye mimi natokea na vipochi vyangu na karafo kangu kamzee, nakuja namdanganya huyu, nambeba. Hamuoni kwamba tunaeneza uzinzi? Mimi nilikuwa natoa ushauri.
Safi kabisa. Naam.
Hawa wanaokuja kujitambulisha kwako, akishajitambulisha kama ule uchumba unakufa, akatafute mwanaume kanisa jingine kulinda hadhi ya kanisa.
Basi.
Na kama ni mwanaume aende akatafute binti kanisa jingine. Kinachosababisha hivyo baba, humu ndani ama binti zetu wanafanya mchezo wa uzinzi humu makanisani. Mimi nikwambie kama hujui.
Aha, nijulishe kabisa.
Haiwezekani mimi leo namchumbia huyu, baada ya wiki mimi namwacha. Kwa nini mwache?
Watu wanachumbiana mpaka miaka mitatu minne. Hawa wao siku mbili tatu akishachezeana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakusihi hao watu wasituchafulie kanisa.
Umesikia hiyo hoja?
Hata kama ni kuondoka aondoke, wote waondoke, hao wanaofanya michezo hiyo.
Safi kabisa. Mbona umekasirika? Mzee Karume?
Naam.
Mbona umekasirika?
Mimi Oh, baba yangu.
Maneno ya mzee mwenzio hayo. Nakuja sasa. Amen. Dakika hizi nazitumia ili jeneza ifike. Ni sawa? Ni sawa eh? Ukasema mbona amekula muda sana?
Hapana.
Nitawakumbuka kule mbele.
Mimi.
Naam. Una neno. Kabla hujamaliza kusema. Kama hujasema naomba kwanza niseme kitu. Kwa mfano,
Mbona mzee Karumuna hakuniunga mkono au hakukanusha?
Eh? Yeye amesema tuko na yeye. Wala hajakataa, lakini ana neno lingine. Kwa mfano, kwenye habari ya Injili amekuja labda sijui nitolee mfano watu wawili waliokuja pamoja. Kuna watu waliokuja pamoja. Lightness. Nikutolee sasa mfano. Wewe na Jack. Joseph Jack. Huyu akae. Dada, nataka moyoni mwako uweke Yesu, umtoe huyu kaka kwanza. Sawa?
Amina.
Kama huyo kaka ni mume wako, niachie mimi hilo jambo. Na wala mimi siongei naye, mimi namkamata hivi, namtikisa hivi mara kama sita. Anakuja kwako anasambaa. Lakini kama sio wa kwako, alivyoenda ndiye ameenda. Sogea kanisani. Itabidi aje na mtoto moja kwa moja. Bwana, huyu ni mwanangu na huyu ni mwanangu. Nataka nijibu hicho kitu. Kwanza kwa hawa wawili. Ni sawa? Sara, mbona shangaa? Mimi najibu kwa mifano halisi. Ni sawa? Ni sawa? Sawa. Asante. Sasa huyu na huyu wanakuwa kwenye mahusiano. Si sawa?
Amen.
Ambao mahusiano haya yanamkuta huyu akiwa kwenye anguko la kiroho. Ni sawa? Ni sawa mzee Kuzambura? Ambapo huyu, si ndio, anakuja na huyu baada ya huyu kurudi kwenye agano la kiroho tena baada ya anguko. Ni sawa?
Sawa.
Sasa ameniletea ni mume amekuja naye. Ni ndio? Si sawa? Ambaye ana mimba ya huyu.
Sawa.
Ni sawa? Huyu ana mimba ya huyu na yuko kwenye maisha ya huyu, kwenye anguko.
Sawa.
Huyu akiwa kwenye anguko la kiroho.
Sawa. Ndio.
Anakutana ajali ya huyu. Anapata mimba hii. Ndio. Baadaye huyu anagundua nilimkosa baba. Naenda kutengeneza. Sawa?
Sawa.
Anakuja kanisani anatengeneza na madhabahu, kwa sababu kuanguka sio mwisho wa wokovu. Unatengeneza. Mimi nampokea kama baba yake. Ninamwombea rehema, namwombea na toba.
Yale makosa yamefutwa.
Makosa yale yameondoka. Anampokea Yesu kwa upya. Baada ya muda anaambia, lakini mimi nilikuwa na kijana, namleta na yeye ampokee Yesu. Anakuja na huyu. Si ni sawa?
Ndio.
Sasa mimi natakiwa nifahamu mahusiano Yao.
yao.
Si ndio? Alafu hoja za huyu hazikubaliani na huyu. Unaifunga hiyo ndoa? Ngoja mzee Wambura kwanza. Hauifungi kwa sababu chanzo cha mapatano ya huyu na huyu sio mimi kwanza. Ni wao wenyewe wawili. Na wanapohitaji kuingia kwenye maisha ni lazima tumuhusishe Mungu atoe kibali kuwa huyu ni sehemu ya huyu na huyu ni sehemu ya huyu. Hiyo ndio kiroho. Ni sawa? Sawa? Ni sawa?
Sawa.
Ehe. Sasa huyu anaweza asiridhike, sawa, kuwa mwenyewe kwa sababu Ya vile walivyoishi. Wakaamua kukaa pamoja. Si ni sawa? Ambalo sio Mungu amesema wakae pamoja. Hii inakuwa sio ndoa, inakuwa ni zinaa na wakiwa kanisani.
Je, huyo mtoto ni wa nani?
Aha.
Mnacheka nini nyinyi watoto?
Nakuja. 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 Nakuja kabisa. Mtoto anakuwa ni wa huyu. Biblia inasema hivi. Mtu mmoja kwenye Biblia alikuja kuongea na Yesu akiwa ni Farisayo. Akamwambia kuna mke huyu aliolewa hapa. Lakini alipoolewa hakuzaa na huyo bwana, akafa, ndugu yake akamchukua. Na aliyemchukua naye akafa, akachukua ndugu mwingine, wakafika saba. Je, akifika mbinguni atahesabika kuwa ni mke wa nani? Yesu akasema mbinguni hatuoi na kuolewa.
Ndio.
Kwa nini Yesu alisema hivyo? Alisema hivyo asiweke nira inayofunga roho za watu kumpokea.
Amina.
Unanielewa ninachosema? Unanielewa? Sasa katikati ya maisha ya huyu na katikati ya maisha ya huyu, mimi nakuwa sio shahidi wa haya mahusiano. Kwa hiyo siwezi kusimama katikati nikasema ni lazima mnaoana. Nakuwa nimemkosea Mungu. Ninachokiangalia, sawa?
Amen.
Ni kwamba huyu anasemaje na huyu anasemaje. Wote wawili. Huyu anakubali, huyu anakataa. Hiyo sio ndoa. Huyu anakataa, huyu anakubali. Hiyo sio ndoa. Huyu anakataa, huyu anakubali. Hiyo sio ndoa. Ambapo sasa huyu anakuwa afungwi na huyu anakuwa afungwi kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Chanzo cha mahusiano haya sio agano la Mungu.
Nina swali hapo.
Nakuja mzee Wambura, usio na wasiwasi. Nafasi nitawapa, mtaongea. Sijaleta hijabu. Leta hijabu. Na ndio inayonipa kiburi niendelee kuongea sana. Sasa basi. Huyu si ndio? Akiwa kwenye maisha yake, toba anayoifanya mbele za Mungu ya kweli inalivunja agano la dhambi ya huyu. Toba ya huyu anayofanya kwa kweli mbele za Mungu inalivunja agano la huyu. Kwa moyo wa huyu na maneno ya moyo wa huyu. Nina Usije ukaona kama ameleta libwili mzee Wambura amelitupa. Yaani yeye kuna kitu bado anatafuta, anataka kujua kwamba hivi nabii huyu ni wa mbinguni, na yeye anatakiwa aijue. Asipoijua afunguliwi. Anayokaka au ni wale wale. Afunguliwi. Siku akisema nimeamini huyu ni mjumbe wa Bwana, huo huo muda process ya kufunguliwa kwake inaanza. Na mimi nafundisha hivi, usifike unaingiza miguu yote miwili. Ni muhimu sana kujihakikisha kwanza. Na ukijihakikisha, fungua moyo wako wote. Ingawa moyo wa kujihakikisha usiuhesabu kuwa sehemu ya muujiza, ni sehemu ya darasa.
Amen.
Hata kuna mtu mwingine anafika hapa anakaa miaka mitano, anakuwa rohoni wiki mbili. Anasema nina miaka mitatu mimi sijaona Mungu. Miaka mitatu ulikuwa unatafuta uhakika. Kwenye mwezi mmoja ndio umejaa. Kwa hiyo wewe hauangalii miaka mitatu, unaangalia mwezi mmoja uliomaanisha. Kwa maana
Sasa mwingine ulikuwa unatafuta elimu sio
Amina.
Ukiangalia hili haikufika kwa
Amina.
Ujionee. Ndio kweli sio kwa kweli. Nataka kusema mfano. Kuna mdada na wewe.
Miaka 3. Labda kuna vijana sita. Sawa. Ni nani anaweza kwenda kujiunga? Watu wanapenda wote wana miaka 3. Kivipi za zamani? Na mtu ambaye anakulia haujampa kipaumbele. Anakuwa anaweza kupa kipaumbele. Fanya zaidi. Huyo hakuna fanya zaidi. So hakuna mtu ampa nafasi hapa. Kila mtu ana nafasi. Lakini nafasi wewe ile mtu. Wana miaka 3 wote. Huyu ana miaka 3. Hapa kama vijana wanatembea na vitu kidogo vinavuka. Lakini ninyi mnasema kwamba bora atafanya vizuri zaidi ya huyu. Kini kinatokea? Kuna vitu mtu ametangulia kuelewa kabla ya huyu. Nakuja kama. Haya.
Labda wao pia watusaidie hilo swala kwamba
Kuangalia tuambie nani sawa. Na
Hapo moja kwa moja pasta ndiye mzazi.
Lakini wana miaka mingapi? Sasa sio kwamba huyu haelewi. Hapana. Sio kwamba huyu hajui. Hapana. Sio kwamba huyu ana uzembe. Hapana. Kuna kitu cha majira yake mpaka kitimie. Ndipo naye atakuwa. Hapo wengine. Leta wengine. Haya, wewe. Ndio na wewe. Tunataka wengine. Haya. Una muda gani? Miaka 2. Mwaka mmoja hivi na. Haya, nani anaweza kwenda kwenye? Mbona mnatembea kwa wale? Kivipi? Kwa nini ni huyu? Kujifunza. Kuna kitu ambacho mtaanza kukielewa. Sasa ndio maana kila siku tunafundisha watu wote kwa pamoja, na hata hapa niliuliza swali kwenye kundi nimefundisha asubuhi. Kila mtu ana majibu yake. Majibu aliyotoa ndio kiwango kinachofundisha. Naomba niulize swali. Wewe fikiria mfano kwa leo. Lakini ni kwamba huyu anaomba, huyu anaomba, usimchezee, anaomba huyu. Naomba. Na huyu anaomba. Huyu anaomba kwa viwango, na huyu anaomba kwa viwango. Huyu anahudhuria ibada kwa viwango, na huyu anahudhuria ibada kwa viwango. Huyu anatoa kwa viwango, na huyu anatoa kwa viwango. Lakini huyu ana miaka 2, huyu ana miaka 1 na nusu. Huyu anafanya vikubwa kuliko huyu, na huyu amemtangulia kwenye neema. Kwa nini? Kwa sababu kuna alichojua huyu zaidi na alichojua huyu kimemfungua, ambacho hajajua huyu hakijamfungua. Atakapokijua atafunguliwa, watakuwa sawa. Kama ikatokea wakazidiana, watazidiana kwa sababu ya aina ya karama na vipawa kila mmoja yuko.
Anasema ninakubali. Ni mfano nyie. Mwangalie sana. Anasema ndio, ninakubali. Haya, tunakuja kwa dada. Dada huyu usikubali wewe. Haya. Unakubali, unaitwa nani majina kama? Petro Emmanuel. Unakubali kumpokea Petro Emmanuel kama mume wako? Hapana, kubali. Ndoa inafungwa. Hapana. Kanisani.
Haifungwi.
Mzee wangu tuambie inafungwa?
Haifungwi.
Haitafungwa, lakini mpaka kuja kufikia madhabahuni tutakulisha waongelesha. Haiwezekani ile siku ya mwisho hayo yakatokea.
Oh, yanatokea. Mimi
Mara chache sana. Mara chache.
Yanatokea.
Yanatokea.
Yanatokea tena sana. Mimi nimeshaona ndoa nne.
Sana, nimeshaona zaidi ya watano.
Sasa hata kama yanatokea basi mimi niulize. Huyu kwenye maandiko mnasema kwamba mtu unapokuwa umezaa na mtu tayari imeshaunganishwa. Sasa hawa ni toba gani watakaoifanya? Kwa sababu mashahidi wanatakiwa waje mashahidi mpaka madhabahuni kwa sababu alishazini.
Basi najibu sasa.
Huo uzinifu wao wataufuta vipi?
Kaka, nataka nijibu. Jamani, naomba tuelewane. Huyu sio mke wa ujana wa huyu.
Ndio. Amina.
Kwa sababu agano la Mungu linamtafuta mke wa ujana.
Ndio.
Kwa mfano mimi huyu ni mke wa kwanza kabisa wa ndoa. Huyu ni wa ujana, mzee Wambura ni wa ujana.
Hata mimi wa kwangu ni wa ujana. Kwa vile hayupo.
Kwa hiyo mke wangu huyu, mimi nimeanzia hapa kucheza kombolela. Fanya hivi, fanya hivi, fiche huyu. Huyu ndiye mimi nadaiwa wa ujana. Nikimwacha huyu mimi, kesho nikaoa, mimi ninazini. Yeye akiolewa anazini. Sasa agano la ujana la huyu aliko kwa huyu. Agano la ujana wa huyu aliko kwa huyu.
Kwa hiyo ile inahusu ujana.
Tusome na andiko. Kitabu cha Malaki sura ya pili mstari wa 14. Tusome na andiko ili niweze kumaliza. Usiende mama, niwaonyeshe. Kitabu cha Malaki. Mimi hapa ninadaiwa. Kwa hiyo ili mimi nioe mpaka huyu afe. Ili aolewe mpaka mimi nife. Lakini hawa hapana. Hawa hapana.
Wapana wao ni kwa vile hawajafunga ndoa madhabahuni.
Hatuangalie kwanza hiyo. Kwa sababu za Wambura. Tulia, nitawaelewesha, msiwe na wasiwasi. Huyu ni sawa akiwa ana mahusiano mengine na huyu ana mahusiano mengine yaliyopita, tunapokaa pamoja, si sawa? Nafuatilia mapatano ya agano la huyu ya maisha yake ya kwanza ya mahusiano yalikuwa na agano la madhabahu, na lile agano la madhabahu ambao ndio kiapo cha ndoa sasa kinasemaje mpaka anaachika na kinasemaje mpaka mume wake anamwacha.
Sawa.
Huyu kama aliwahi kufunga ndoa, nafuatilia kile kiapo cha ndoa kinasemaje, si ni sawa? Na kwa nini ameacha na kwa nini ameachika. Yale maelezo yatakayotoka katikati hawa wawili, unanielewa, yatakapokuwa yana sababu za kuachana, yule aliyeliunganisha agano ni sawa, ambaye ni mchungaji labda wa huyu ama mchungaji wa huyu, akikubali kulitengua, hawa wanafunga ndoa. Sikiliza nikwambie sasa. Anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganisha, ila Mungu anaweza kukitenganisha. Ambaye hawezi ni mwanadamu, ila Mungu anaweza. Kwa sababu pengine huyu kaka akiishi na huyu atamuua, Mungu atakubali huyu afe kwa sababu ni ndoa. Mungu ataivunja. Nakuja mzee wangu, nakuja. Nataka nijisimamie kama baba wa madhabahu.
Haleluya.
Amen. Nikiwa na huyu mrembo bana, huyu akizini nje ya ndoa ya kwangu, ninamwacha. Mbona kataa sasa?
Amina.
Huyu akizini mimi namwacha. Na mimi nikizini naye ananiacha. Na baada ya hilo nira hamuna, talaka naiandika huu nenda zako. Na ananiandikia huu nenda zako. Maisha yameishia hapo. Ninaanza kuwaza vema. Maisha yangu yatakuwaje? Ama nimrudie ama nikae kama nilivyo. Na kwa sina nira naye tena. Roho ya Mungu itakaponiingia ikaona tumefanya mambo mengi, nimsamehe. Na msamehe, ndoa inaendelea bila kufunga nyingine, lile agano linaendelea. Na huyu wa ujana sio hawa na ndevu zote hizi na wadada wengi kwenye huyu ana wadada wengi ambao amewahi kuwa nao, hata wa ujana wake hamjui. Huyu amewahi kuwa na wakaka wengi, hata wa ujana wake hamjui. Huwezi kumdai mume ambaye si wa agano la ujana, huwezi. Nani amenielewa? Lakini Umeelewa? Sasa basi huyu na huyu wakioana yanakuwa ni mapenzi waliokubaliana kwa jinsi ya mwili, sio kiroho. Kilishawaramba siku nyingi. Sasa basi wakielewana au kuoana, mimi naweza kuwapatia agano jipya linaloweza kufuta maagano ya kwanza likasimamisha agano la pili. Ila agano la pili linasimamishwa na makubaliano yao, sio makubaliano yangu. Wakiwa bado wako hapa. Mmeshamaliza. Kwa hiyo sio kama unanielewa. Lakini mimi na huyu piga ua.
Garagaza.
Ua garagaza. Amumchukui, hachukui. Ni nini? Ni mzigo wangu. Na ndiyo maana kinachojiri kwa huyu si sawa? Ninafanya bila kumhoji mtu. Mama mkwe simpigii, baba mkwe simpigii, ndugu simpigii, nafanya mimi mwenyewe. Mwanzo mwisho. Shida ya huyu inakuja kwa huyu. Kwa nini? Hawana agano. Maana yake muda sio mrefu. Agano sio mwili, nimeshafundisha kule mwanzo, nimesema hivi, agano la ndoa ni maneno wanayopatana. Nimeshasema kwenye mwanzo kule nimesema. Na ni kama hili jambo lilikuwa kama liko mbele kule. Sasa basi, kesho kuta mkiona huyu anafunga ndoa, msio imekuwaje jamani? Huyu sio mume wake.
Amen.
Mkiona huyu anafunga anasema, jamani imekuwaje? Huyu sio mke wake. Kitakachowafanya wawe mke na mume hao, wakiamua wao wenyewe, wanakaa chini, wanapatana, wanaelewana bila kuungana. Tunawapa muda miezi 9 waishi kwa upendo ule bila kukutana kwa ndoa. Alafu tunawapa masharti na kanuni za kuwaunganisha, wanarudi kwenye maisha yao. Tofauti na hapo, ni tofauti sasa. Ni tofauti sasa. Useme mama, tuonyeshe. Ni tofauti na huyu njoo. Na kurusha mimi. Huyu ana mume asiyeamini. Huyu ana mume asiyeamini. Si sawa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Na wana maisha ya ndoa. Ambayo maisha ya hao walionao ya ndoa ambayo anayo na mume wake, Biblia haiyatambui. Hawa haitambui Biblia. Ambapo sasa huyu akisha kuwa kwa Yesu, Biblia inasema msifungiwe nira na wasioamini. Huyu anaruhusiwa kumwacha mume wake na akaolewa. Hapo hapo. Zambura amekataa.
Ni kweli.